Wakulima. Wizara ya Fedha na Mipango imewataka wahitimu wa vyuo vya elimu ya juu nchini kuwa wabunifu wa miradi ya ujasiriamali ili waweze kunufaika na 10% ya mikopo iliyotolewa na serikali kupitia halmashauri mbalimbali. Henry Kavirondo ameandaa taarifa ifuatayo.
Wizara hiyo imetoa dira na mwelekeo kwa wahitimu hao jijini Mwanza, wakati huu ambapo imekuwa ikidaiwa kuwa baadhi ya wahitimu wa vyuo hivyo wamekuwa wakilalamika kutofikiwa na mikopo pasipokuwa na andiko miradi. Akimwakilisha Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba katika mahafali ya 36 ya Chuo cha Maendeleo ya Mipango Vijijini kampasi ya Mwanza, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Jennifer Omolo amewataka wahitimu hao kujenga uthubutu.
Mawazo yao ya biashara walionayo, kuyaandalia mpango wa biashara na kuyatekeleza kwa ufanisi. Na waomba muwe na moyo wa uthubutu kufanyia kazi maoni yenu na msiogope na wala msiogopeshwe.
Mkuu wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Profesa Hozen Mayaya ameishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya chuo hicho baada ya naibu katibu mkuu huyo kuweka mawe ya msingi na kuzindua majengo mapya.
Ni ushahidi tosha kuwa serikali yetu inatoa kipaumbele kikubwa katika masuala ya elimu hapa nchini, kwani mbali ya ujenzi wa miundombinu ya taasisi za elimu ya juu, lakini pia shule nyingi za sekondari zimefanyiwa ukarabati. Sera ya elimu bure sasa ni kuanzia chekechea hadi kidato cha sita.
Tunamuunga mkono sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kukisimamia chuo hichi mpaka kifikie malengo ambayo mmejipangia, kwa sababu tunajua kinakwenda kuweka mipango ya maendeleo tukienda na kasi ya Mheshimiwa Rais.
Profesa Juvenali Nkonoki ni mkurugenzi wa kituo cha mafunzo cha Kanda ya Ziwa na Profesa Martha Koro ni mwenyekiti wa baraza la uongozi wa chuo cha maendeleo ya mipango vijijini.
Ni utamaduni wa chuo cha mipango kutekeleza matakwa ya mafunzo ya vyuo vya elimu ya ufundi yanayoelekeza kuwa wanafunzi wetu wanatakiwa kuandaliwa kuwa mahiri.
Watanzania tunatakiwa kuunga mkono juhudi hizi za serikali na kutia moyo na kumtia moyo rais wetu ili atimize maono yake mazuri.
Wahitimu 2691 wa chuo hicho, wanaume wakiwa ni 1200, wanawake 1491 wametunukiwa stashahada, stashahada na shahada za fani mbalimbali za mipango ya maendeleo vijijini. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa.